Usichokijua.
Katika maisha ya binadamu, katika maisha ambayo tunayaishi, kuna wanaume, kuna wanawake. Kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea, lakini kwa wanawake wenzetu kuna kitu kinaitwa dawa za mpango wa uzazi. Lengo la dawa hizi ni kuweza kuzaa ama kuweka mpangilio maalum wa kuzaliana. Sokwe mmoja amezaa mtoto baada ya dawa alizomdunga kwa ajili ya uzazi wa mpango kutofanya kazi. Lakini taarifa kamili iko hivi kwamba sokwe mmoja anaishi katika hifadhi moja ya wanyama nchini Uganda. Wasimamizi wa hifadhi hiyo ya wanyama ya Ngamba Island katika eneo la Ziwa Victoria walipigwa na butwaa baada ya kugundua sokwe huyo ana mimba na kuongeza kuwa wanafanya uchunguzi wa chembechembe za vinasaba kubaini baba wa mtoto wake. Sokwe huyo anayefahamika kama Natasha, ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 29, aliokolewa kutoka eneo la Arua magharibi mwa Uganda karibu miaka 21 iliyopita. Msimamizi wa hifadhi hiyo anasema alijaribu kumsaidia sokwe huyo asizae mtoto kwa sababu hawana uwezo wa kumlea. Ni sawa na binadamu, sokwe wa kike anatumia dawa za kupanga uzazi ili kujilinda na mimba zisizotarajiwa. Mbinu hii hutumiwa kudhibiti idadi ya sokwe katika hifadhi hiyo iliyotengwa kuwatunza wanyama yatima. Titus Makungu, ambaye pia ni daktari, aliweza kutuambia sokwe ni sawa na binadamu. Sokwe wa kike wanatumia dawa ya kupanga uzazi ili kujilinda na mimba zisizotarajiwa. Mbinu hii hutumiwa kudhibiti idadi ya sokwe katika hifadhi hiyo iliyotengwa kwa ajili ya kuwatunza wanyama yatima. Titus Makungu, ambaye pia ni daktari wa wanyamapori, aliiambia hivyo BBC. Lakini sokwe Natasha alikuwa na watoto wanne aliowazaa miaka 20 iliyopita, kumaanisha kuwa dawa ya uzazi wa mpango zinafanya kazi, aliweza kusema hayo. Baada ya sokwe huyo mchanga aliyezaliwa Septemba 5, amefikisha idadi ya sokwe 50 katika hifadhi hiyo ya Ngamba Island. Shirika moja la mazingira limetoa wito kwa watu kumpatia jina mwanasokwe huyo mchanga. Ni moja kati ya stori ya kustajabisha, ni moja kati ya stori nzuri ambayo yenye kuvutia. Watu wengi nadhani mlikuwa mfahamu kwamba sokwe pia wanatumia dawa za uzazi wa mpango. Lengo kubwa ni kuweza kuwatunza sokwe hawa ambao wanasadikika ni sokwe yatima, ni sokwe ambao hawana makazi. Kwa hiyo wanaamini wakiwa wengi zaidi watashindwa kuwalea, hatimaye watakuwa ni sokwe wenye kupata tabu, lakini wapo katika hifadhi maalum. Lengo kubwa ndo lilikuwa hilo. Nashukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia moja kwa moja katika Zaleo TV. Endelea kutufuatilia kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa zetu mbalimbali. Na kutakia siku njema.